Zaidi ya habari.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa nPoint? Bila shaka uko poa. Ni Ijumaa tulivu ya siku ya leo na sisi tuko mtaani kwapo hapa kama kawaida yetu, timu ya Kitaa tupo hapa kuongea na wewe mambo mawili matatu, lakini leo tunazungumzia swala la kipaji na elimu. Tunajua kwamba kwenye jamii yetu siku hizi kuna vipaji vingi sana, lakini kuna watu ambao wanaamini kwamba kipaji bila elimu hauwezi kutoboa, lakini pia kuna watu ambao wanaamini kwamba elimu sasa hivi inapoteza muda tu, ni bora mtu na kipaji chake aingie mtaani aanze kujitafuta. Sasa leo tumekuja kuongea na wewe hapa ili tuweze kusikiliza wewe unaamini katika lipi. Basi ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kusikia ni kitu gani ambacho wanakizungumza hawa wanakitaa siku ya leo, lakini na wewe usiache kutuwekea komenti yako pale chini. Wewe upo upande gani? Je, unaamini katika kipaji au unaamini katika elimu au unaamini katika vyote hivi? Mimi ni Rosette Swedi, nyuma ya kamera ni Michael.
Elimu na kipaji katika jamii ni vina msaada mkubwa na vinategemeana. Kwenye elimu ukiangalia tu, mtu anapata maarifa mengi zaidi katika jamii na kuweza kuendesha maisha yake kupitia elimu. Ukija kwenye kipaji, hii hapo ni natural kutoka kwenye uumbaji wa Mungu. Kipaji ni kitu ambacho mtu anacho ndani yake. Kipaji ni kitu ambacho mtu anaweza akifanya kama kazi, ikawa kama ajira katika jamii na kuweza kuendesha maisha yake. Ukiangalia mfano wasanii waliopo nchini kwetu, kuna wasanii mbalimbali ambao wana vipaji na hawajapata elimu. Ukichunguza katika mitandao ya kijamii, kuna wasanii aina tofauti ambao wana kipaji lakini hawajapata elimu. Lakini ukija kwenye upande wa elimu, kuna baadhi ya wasanii wana elimu na elimu yao imekuwa ikiwasaidia katika jamii. Ukiangalia mfano wasanii ambao walipata elimu, imewasaidia kivipi? Imewasaidia kutanuka zaidi kwenda kwenye mataifa zaidi, imewasaidia katika nyanja mbalimbali na sehemu mbalimbali. Ukiangalia kwa ambao hawajapata elimu hiyo, kwa ambao hawajapata elimu kunakuwa na vikwazo mbalimbali kama lugha, kuna wengine hawafahamu lugha mbalimbali, kuna wengine ambao wanakuwa kwenye kufikiri kidogo unakuwa na mtihani, lakini pia kuna elimu ambayo inapatikana kwenye vyuo mbalimbali, kwenye nini ambavyo ni elimu katika swala la vipaji kiujumla.
Kwenye kipaji chake mtu ambaye anajitegemea mwenyewe binafsi kutafuta kipato ni tofauti ambaye ametafuta elimu kwa kutumia nguvu nyingi na akili nyingi. Lakini mtu anaweza akawa na kipaji chake awe anasuka au kubuni mavazi, lakini pia ametumia akili. Lakini kwa upande wangu mimi naona kama elimu pia ndo nzuri zaidi, kwa sababu bila elimu huwezi ukafika mbali. Unaweza ukawa na kile kipaji lakini usijue jinsi ya kutumia, ukawa nacho binafsi, lakini kuna mambo ambayo unatakiwa uzingatie kuyafanya. Kwa mfano, ukiwa unajua kusoma, una kipaji labda cha kuchora, lazima utaelezea kwa maandishi pale chini. Kwa hiyo elimu ni muhimu kabla ya kufanya hilo jambo, pia inabidi kulizingatia wakati wa elimu ina umuhimu wake katika hiko kipaji, na pia kipaji kinasaidia pia kukuza uchumi, kwa sababu kuna mwingine ana elimu lakini anatamani angekuwa na kipaji fulani, kwa sababu amesoma, hana kazi, yupo nyumbani na ana vyeti vyake, lakini yule ana kipaji anaendelea kufanya kazi zake na anaingiza kipato.
Mtu unaweza ukasoma vizuri na ukawa na kipaji vikaendana, lakini kuna mtu mwingine hajafika elimu ya juu ule akawa na kipaji ya vitu fulani. Kwa mfano akawa mwanamichezo, kipaji chake kamuinua. Mtu mwingine akachanganya elimu na kipaji, labda elimu akawa amechukuliwa labda kikazi kwa ajili ya elimu yake jinsi ilivyo. Otherwise watu wakaweza wakamuona katika utendaji wake wa kazi au katika michezo, matamasha, wakamchukua huyo mtu kulingana na matamasha. Kwa hiyo elimu na yenyewe vyote vinachangiana mimi naona.
Kweli kwa upande wangu mimi naamini ukiwa na elimu inakuwa vizuri zaidi kuendeleza kipaji. Kwa sababu kipaji ili kiendelee vizuri lazima pia uwe na elimu upate nanili ujuzi zaidi. Na hivi tunaenda na sayansi na teknolojia, ukiwa na elimu naona inakuwa vizuri zaidi. Unaweza ukafanya kipaji chako kikakua.